Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, Jumapili karimu kabisa, Jumapili tulivu kabisa hii, ikiwa tarehe ni 27 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2020. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa yanayojiri hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, asubuhi na mapema kabisa hapa Ngosha TV tunakuletea magazeti haya live mubashara kabisa ili kuweza kukujuza wewe kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi bila kusahau, ndugu mpenzi mtazamaji, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kama simu yako imeseti kwa Kiswahili itakuwa limeandikwa neno fuatilia. Basi ukibonyeza hicho kitufe unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile taarifa zote kabisa za nje na ndani mwa Tanzania. Okay, naam. Kama kawaida tunaanza kufungua kurasa kabisa leo mezani hapa katika magazeti haya leo. Leo nafungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti hapa kurasa zake za mbele linatujuza kwamba toleo maalum Samatta ndani, toleo maalum la Samatta ndani. Kwa toleo maalum la kuhusu Mbwana Ali Samatta utaipata hilo ndani katika ukurasa wa 7 mpaka wa 15. Fasta angoa mashabiki 2500. Huyo ni Mbwana Ali Samatta, captain wa timu ya Tanzania, anakipiga huko majuu. Okay, hapa kwa chini nasema kwamba Social anataka vichwa viwili matata. Huyo ni original Social anataka vichwa viwili matata. Okay, hapa nasema kwamba kwa Simba hii ukinuna uwe na sababu. Kwa Simba hii ukinuna uwe na sababu. Striker huyu aliyeajiriwa na Simba kutoka Gor Mahia ya Kenya yupo moto kwa msimu wa 3 mfululizo. Taarifa zaidi utapata katika ukurasa wa 2. Okay, hapa nasema kwamba leo VPL, leo Jumapili ni Ruvu Shooting vs Biashara, ambayo hiyo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, tunaanzia hapa mjue huku Tuisila kule Boban. Tunaanzia hapa mjue huku Tuisila na kule ni Boban. Okay, naam. Gazeti la Mwana Spoti hili tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Lampard Kepa kumalizana kimtindo. Lampard Kepa kumalizana kimtindo. Hapa inasema kwamba imo Manchester United yashinda kibabe. Imo Manchester United yashinda kibabe. Huyo ni Bruno. Bruno amekuwa akipiga penalti zote za Man United na kufunga, na jana alipatia timu yake kushinda bao 3-2 dhidi ya Brighton. Okay. Naam, huyo ni Bruno Fernandes, Bruno striker wa Manchester United. Okay, kwa Manchester United yashinda kibabe. Okay, naam. Tukienda hilo gazeti, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba tukianza na mahubiri ya Jumapili. Pastor anasemaje leo? Anasema kwamba safari ya imani ni uhusiano mpya na Mungu. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 9. Kwenye habari anasema mtuhumiwa ubakaji watoto jela maisha. Taarifa hiyo utaipata pia katika ukurasa wa 9. Bado tuko gazeti la Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Dr. Mwinyi asema amani inalindwa na wananchi, na ujumbe wake katika kongamano lililoandaliwa na vijana. Okay, hapa anasema kwamba Tundu Lissu ajitofautisha na Lowassa na Dr. Slaa. Naam, wagombea urais watamba na hoja 5, viongozi watatu ACT wakamatwa, Zitto atoa tamko. Taarifa pia utaipata katika Ukurasa wa 3 kununua gazeti lako hili la Mwananchi. Okay, Mwananchi tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, ile gazeti linatujuza kwamba JKT yatinga nusu fainali RBA ABC, vijana mambo magumu. Okay, hapa nasema kwamba Yanga Mtibwa ni mtihani kwa rekodi. Yanga Mtibwa ni mtihani pande wa rekodi. Naam, tukiachana hilo gazeti, twende gazeti la Tanzania Fikra Yakinifu. Tanzania Fikra Yakinifu, kurasa zake za mbele kabisa hapa siku ya leo ya Jumapili linatujuza kwamba JPM arejesha ardhi ekari 2,400,129 Morogoro. Lukuvi asema rais amekwisha bariki ziende kwa wananchi. Serikali yaagiza maeneo mengine 681 yaachiwe, ardhi ya mikoa mingine 12 yaguswa. Taarifa hiyo utaipata pia katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili la Tanzania Fikra Yakinifu. Okay, hapa nasema kwamba Kardinali alazimishwa kujiuzuru. Kardinali alazimishwa kujiuzuru kivipi? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 20. Okay, katika Tanzania Fikra Yakinifu tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba United yazinduka, Arsenal Liverpool vitani leo. Okay, amesema kwamba Yanga Mtibwa vita isiyotabirika. Yanga Mtibwa vita isiyotabirika. Naam. Tukiachana hilo gazeti la Tanzania Daima, twende gazeti la Habari Leo. Gwiji la habari Tanzania hilo, na katika ukurasa wake wa mbele kabisa siku ya leo hii ya Jumapili, tarehe 27 mwezi ni wa 9, linatujuza kwamba wanaofanyia siasa nyumba za ibada wakemewa. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Naam, CCM yakaba kila kona. Yakaba kivipi? Inaitwa mtaa kwa mtaa. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa pili. Okay. Abasi, Dr. Abasi, tupo makini kuwekeza kwenye maendeleo. Okay, hapa anasema kwamba Tundu Lissu apongeza polisi kwa kazi nzuri. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 8. Tundu Lissu apongeza polisi kwa kazi nzuri, inapendeza. Naam, Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Amri Saidi kufumua kikosi chake. Kikosi vipi? Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 23. Wachezaji Arsenal wapewa ubalozi wa kitalii Rwanda. Aha, inapendeza. Yanga Mtibwa kazi ipo. Okay, Yanga Mtibwa kazi ipo. Azam Polisi za takata. Okay. Na Man United chupu chupu kwa Brighton. Okay, napendeza. Tuachane hilo gazeti, tuende gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba maveterania wa vita waonya wanaotaka kuchezea amani. Sumaye Kimiti waonya mfumo wa majimbo kuleta ukabila na udini. Okay, napendeza. Hapa habari picha inasema kwamba asante Bukoba, wamachinga watoa msimamo kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli. Hao ni wamachinga wa Bukoba, watoa msimamo kumuunga Dr. John Pombe Magufuli. Kiapo cha madiwani wa CCM chavutia wengine kwenye kampeni. Okay, CCM ya korezea moto wa Dr. Mwinyi. Gazeti la Mzalendo hili tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba ni Mtibwa au Dar es Salaam Young African, alama zilizokuwa nazo Mtibwa Sugar kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa ni Mtibwa au Dar es Salaam Young African. Nyambui kuwania uongozi RT. Nyambui kuwania uongozi RT. Suarez amkubali Messi. Naam. Julio Saruti kwa Rais Magufuli. Naam, inapendeza. Tuchelewa gazeti, tuende la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba vituo vya afya 160 1690 kujengwa mitano mitano ijayo. CCM yasema ni mwendelezo wa kufikia lengo la kuwa na kituo Cha kutolea huduma ya afya kila kijiji. Ilani yake inaeleza hadi mwaka 2025 serikali itaongeza vituo hivyo sawa na 20% ya vituo 8,446 vilivyopo sasa. Majaliwa aendeleza kuinadi ilani ukurasa kwa ukurasa akionyesha makubwa yajayo. Okay, taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Ahadi siku 100 za kwanza serikali ya Chadema ni za kuwahadaa wa Tanzania. Ahadi 100 za kwanza serikali ya Chadema ni kuwahadaa wa Tanzania. Okay. Gazeti la Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Gigi Aidi aonyesha zawadi ya Taylor Swift kwa kichanga chake. Okay, na hapa nasema kwamba Samatta kuondoka Villa ndoto imekata, lakini ni rahisi kuendelea ilipoishia. Huyo ni Mbwana Ali Samatta baada ya kuanzia kule klabu hiyo ya Genk, KRC Genk, na kutoka pale akaenda Aston Villa, na sasa anataka apige tena hatua aende hiyo klabu ya Fenerbahce. Okay, napendeza kwa huyo captain wa Tanzania Mbwana Ali Samatta anakipiga sasa hivi katika hicho, sasa hivi anaelekea kupiga huko katika ile klabu ya Fenerbahce baada ya kutoka kule Aston Villa, japo alianzia KRC Genk. Okay, naam, safari njema kwa huyo Mtanzania. Basi tunamwombea aweze kufanikisha katika safari yake ya kisoka na michezo. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumapili kabisa. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania. Basi kuwa karibu nasi ili uweze kukujuza yale yanayoweza kujiri hapa, ikiwepo na Amka na BBC, DW, VOA na taarifa za habari za hapa na pale. Basi nawatakia Jumapili njema na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.